Do you see now? You can have a bread
Unaona sasa, unaweza ukawa na mkate
to eat it,
wa kula,
but that bread has no power
lakini mkate huu unakuwa hauna nguvu
to make you to exist.
kukufanya uishi.
It is there because it is for flesh.
Upo kwa sababu ni kwa ajili, upo kwa ajili ya mwili,
But what makes you to live
lakini kinachokufanya wewe uishi sio mkate ule,
is not that bread. It's the ability of the word of God within you.
ni uwezo wa Mungu ndani yako,
The power of that word which spoken from the mouth of God makes you to be alive.
nguvu ya lile neno la Mungu inayokufanya uishi
What makes you to be protected
ndio inayokufanya uwe ulindwe,
is not a bread you eat.
sio mkate unaokula,
Is the power of God within you.
ni nguvu ya Mungu ndani yako.
Is the power of God which God has spoken before existence of your life.
Ni kila Mungu alichokisema kabla wewe hujaumbwa.
So God made a word,
Mungu aliumba neno
and that word become you.
na lile neno ndo limekuja kuwa wewe.
That is what the Bible says.
Hicho ndicho Biblia inasema.
The word of God become a flesh,
Neno la Mungu linakuja kuwa mwili
and that flesh dwells within us.
na huo mwili ndio unakuwa ndani yetu.
So the word of God
So kwa hiyo neno la Mungu
make us to be alive.
linatufanya sisi tuishi, sio
Not a bread,
Sio
mkate, sio pesa zetu,
not our money, not our wealth,
sio
sio utajiri wetu, sio chochote.
not anything, but because God has spoken.
Ni kwa sababu Mungu amesema,
Not because people have spoken.
si kwa sababu watu wamesema.
There is something God has spoken about your life,
Kuna kitu Mungu amesema kuhusu maisha yako,
and that makes you to be alive.
na hicho ndio kinakufanya uishi.
Even if the devil tries to kill you, the word of God will stand against the devil, because the word of God is alive in our life.
Hata kama Satani anajaribu, neno la Mungu litasimama kinyume, kwa sababu neno la Mungu lipo ndani yetu.
So the word of God, it does not need anything to support it to stand,
Neno la Mungu halihitaji chochote kwamba iweze kusimama,
because the word of God is alive.
kwa sababu neno la Mungu linaishi.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
No any compromise about the word of God
Hamna chochote
has power
ambacho kina nguvu
than the word of God.
zaidi ya neno la Mungu.
Hallelujah. Now let us come in the book of Deuteronomy 28, 1 to
Haleluya. Ngoja tusome kitabu
2.
Deuteronomy.
cha Kumbukumbu la Torati.
All right, in Swahili.
Mko tayari katika Biblia ya Kiswahili?
Yeah.
And you read for English. In English. Right?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Okay, thank you very much.
And it says, "Now if you give ear to the voice of the Lord your God and keep with the care all these orders which I have given you today."
Asante sana.
Thank you very much. If you hear means,
Ukisikia inamaanisha
do you see, if
unaona kama
hear
sikia
the word of God.
neno la Mungu
So it depends not on those, the one who speaks. Does not depend on the one who speaks the word.
haitegemei kwa yule anayezungumza lile neno,
It depends on the one who hears the word.
inategemea kwa yule anayesikia lile neno.
The problem is not God.
Tatizo sio Mungu,
The problem is the one who hears the word.
tatizo ni yule anayesikia neno la Mungu.
But God speaks every day of our lifetime.
Lakini Mungu huzungumza nasi kila siku kuhusu maisha yetu,
And you have to know and to be aware of this.
na unatakiwa kujua na kutambua hili.
Not only the Christian or the one who born again can hear the voice of God.
Sio kwamba Wakristo au waliookoka ndio wanatakiwa kusikia neno la Mungu.
Is anyone can hear the voice of God.
Ni yeyote anayeweza kusikia sauti ya Mungu.
But direction will be different according to your position.
Lakini njia zenu zitatofautiana kulingana na nafasi zenu.
Let us, example, maybe let us say,
Ngoja tutoe mfano.
you are not born again. Let's say.
Haujaokoka.
Who made you to be born again?
Nani alikufanya uokoke?
Not the preacher.
Sio mhubiri,
Not anyone who can preach well.
sio mtu yoyote anayeweza kuhubiri vizuri.
Something which made you to be saved again,
Kitu ambacho kilikufanya uokoke,
you heard the voice of God.
ulisikia sauti ya Mungu,
Even if you were a sinner,
hata kama ulikuwa mtenda dhambi,
but God was spoken to you.
lakini Mungu alizungumza na wewe.
That voice made you to hear the voice of God.
Ile sauti ilikufanya usikie neno la Mungu.